Saa 6 kamili usiku na kufuata, tutaenda kwenye kikao. Hapo ndipo mwanzo sasa wa mimi kuvuka viwango kutoka viwango vya uchawi wa madawa kwenda viwango vya uchawi wa kipepo sasa, nguvu za mwili ambao wao ni Freemason, chama cha matajiri, hawajiiti wachawi, yaani ni waunganishi, wajenga nchi ya utajiri. Nikaenda pale ilifika mida nikaambia mimi nimeambia leo usiku nitaijiwa. Kweli ilifika mida ya saa 6 usiku nilishangaa na nashituka, lakini kushituka kwangu nilitoka kwenye mwili, ilitoka nafsi, kiwiliwili kikabaki. Wakaniambia tufate. Wanakuwa wale kwenye kikundi nilichopitia walikuwa na tufimbo tufupi, na maana huyu anakaweka hivi, huyu wa nyuma anakashika, na huyu wa nyuma anakashika, na huyu wa nyuma anakashika, na huyu wa nyuma anashika. Mbele kinatangulia tofauti na nyinyi, ambaye ndiye ni kama tuseme mlinzi, yani mfano wa pepo. Ni pepo linalokuja ndio linalowatoa katika, na ndio linalofanya kazi ya kuamsha, na wale wote wanaoondoka hakuna ambaye anakuwa ameondoka na mwili wake, wote zinakuwa ni nafsi zinazotoka. Tukazungushwa, kuna ilikuwa ni siku ya kukagua saa 6 kamili mpaka saa 7. Hapo ndipo huwa sasa watu wengi wanafeli mambo yao. Mimi ndo nilijua siku hiyo. Ndipo sasa maroho ya kushikilia vitu ndo yanapoamka mashetani. Yaani mtu anayeshikiliwa kwamba huyu atatolewa sadaka kesho au atatolewa sadaka leo saa 9, atatolewa sadaka wiki ijayo, ndo ana pepo linakuja kushikilia pale. Sasa nikazungushwa kwa wale members watano. Kumbuka hapo sikuelezea, wanakuwa watu watano tu, hawavuki. Kila kitengo kinakuwa na watu watano. Sasa tukatoka tukaenda kwa mmoja. Kuna mama mmoja tulikuwa tunapita nje, alikuwa ametoka kwenye semina ya usiku, wamefungua gari wakachelewa. Sasa sisi tukasimama pale. Yule baba alikuwa ameshamwekea alama mtoto wake na yule mama, lakini kwa maombi yaliyokuwa yamefanyika wakawa wameshindwa kupita pale, kwa sababu kwenye ile nyumba tulikuta kuna pembe nne zinawaka moto. Yeye kaambia hapa hatuwezi kuingia. Sasa yule mama alivyochelewa kugonga hodi akatamka, yani hawa watoto ni wapumbavu. Tayari njia ikapatikana. Wakati yuko kwenye gari hajatamka. Sasa nilikuwa ninafundishwa nini? Nikawa ninaonyeshwa ni jinsi gani ambavyo sadaka zina watu wanaanza kwenda kuchukua sadaka. Nikapelekwa, baadaye tukapelekwa kwenye sehemu husika, wakakaa zile nasi, baadaye likaenda tukaambiwa kama turudi majumbani, tukarudishwa.
Samahani kidogo, huyo mama ambaye mlimuona alikuwa ni mama ambaye ameokoka, si ndio? Na kulikuwa kuna ulinzi wa Mungu na mlikuwa mnakosa pa kupita mpaka alipotamka kwamba wanaye ni wapumbavu.
Ndio.
Na maana kama alishikwa, ni nini kilitokea hapo?
Mpaka akatamka neno ni wapumbavu?
Walichelewa kufungua mlango, ilikuwa mida ya saa 6 na kama dakika 20. Wametoka kwenye semina usiku. Sasa wamepiga honi, wakachelewa kufungua. Sasa akafungua mlango. Sasa sisi huwa nyumba ya mtu aliyeokoka kwenye kuta zake nne zote za nyumba, pembe nne zinakuwa zimezungukwa na nguzo za moto. Kama sio moto, ni malaika wa upanga wanakuwa wamesimama mahali hapo. Kila nyumba ya mtu aliyeokoka. Sasa alivyotamka tu kutoka kwenye gari alikuwa sawa, na maana hiyo sadaka yule jamaa alikuwa imeshindwa kuchukuliwa. Mtoto wake alimwekea alama wakati anatoka shuleni ili aje amtoe sadaka. Alikuwa na kama wiki amemshikilia akisubiri siku ya tarehe ya kutoa sadaka aje aichukue hiyo sadaka. Sasa mama,
Alikuwa ameweka alama ni nani? Ni mchawi.
yani mwanachama ambaye alikuwa yani haya nadhani baadaye nitakuja kama nafasi taniruhusu nitakuwa vizuri, nitaelezea. Tuendelee na hapa. Yule mama ilivyopiga honi kafunguliwa, sasa sisi tumeshindwa kupita ili kwenda kuchukua ile sadaka kwa sababu kuna ulinzi, huwezi ukaingia. Sasa ndipo akafungua mlango akasema, yani hao watoto ni wapumbavu, wanalala mpaka sasa hivi hawajafungua mlango na honi wanaisikia. Kama watoto wakawa wamefungulia makatuni wako wanaangalia katuni. Basi alipotamka tu hivyo, sisi njia ikafunguliwa. Sasa kufunguliwa kwa ile njia, pepo linamuingia yule mama, anaenda kwa hasira. Mtoto yule yule ambaye alikuwa ametolewa sadaka ndiye akawa wa kwanza kutoka kumfungulia mama. Mama akaenda kwa hasira kumtandika, akamtandika kofi hili, akalala chini. Maana sisi pale sadaka inakingwa, inachukuliwa. Mtoto tunamuona ni yule pale, lakini kinachokuwepo pale ni kitambaa, mtoto ameshapelekwa. Mpaka pale tunampeleka sehemu husika, mtamkimbiza hospitalini, na hospitali mtakaompelekamo unaenda kwa direction na mtoto hospitali mnayempeleka yule daktari, na yeye yuko kwenye chama. Akigusa tu yule mtoto anapokea taarifa, sio mtoto, ni kitambaa. Kwa anachokifanya anawahi kumwekea drip, na drip anayomwekea ni drip ya maji, ila ni ya sumu, ili kusudi nyinyi muone kama mtoto bado yuko hai. Mtoto anakata roho, anaambia mtoto amekufa. Nyinyi kitambaa mtarudisha mochwari, kitambaa kinasubiri kupelekwa mahali pake kinachotunzwa. Sisi tulivyorudishwa majumbani kwetu kwenye nafsi, asubuhi yake niliitwa nikaambia, umeona kazi tunazofanya? Nikaambia hiyo wewe umenichelewesha. Akasema leo sasa tutaenda kwa mili yetu. Unaenda kuongea na mkuu kula agano. Nikasema hapo mimi mmenichelewesha. Naonekana moyo mjasiri. Nikasema mmenichelewesha sana. Kitu sheria ya kule ni ndio, hakuna hapana. Haipo. Kiweka hapana, mmepishana. Yamefika yale majira ya saa 6 usiku, wakanijia kimwili kawaida. Pale zinatumika spirit, zile fimbo, zile nguvu wanazowawekea kwenye miili yao ndio zinazotumika. Tukashikwa. Mimi nilipewa kitambaa, na maana yule na nili mchana aliletea kitambaa. Kuna madhabahu fulani huwa unaijenga ndani ili kila wakija wapate pa kuingilia, unawatengenezea maana yake mlango. Sasa kile kitambaa nilipewa, akaniambia kwamba kabla hujananili utakaa, utagusu, utafanya hivi na hivi, utatulia, utalala, na maana tutakuwa umetengeneza sisi pa kupita. Kweli shangaa na amushwa, na mimi nikachukua kile kitambaa nikakifunga vizuri hapa. Baada ya kuwa wao wamefika, wakanyosha tena njia ikatengeneza, tukaenda. Tulipita, nina kumbukumbu zangu mwanzo tulipitia kama sehemu ambapo ni kama mlango wa kaburi, ni kama kaburi fulani inafunguliwa, tunaingia.
Lakini kule chini kuna ofisi Kisei, ni makao makubwa. Sasa tulipofika pale nikakaribishwa, nikaitwa, kaambiwa kwamba karibu, unatamani kumiliki pesa? Ndio. Kasema mimi shida yangu ni pesa, shida yangu ni pesa. Unaweza masharti? Nitaweza. Akasema sawa. Mkubwa anakuwa amekaa mbele ya kiti, akanyosha fimbo, kikatokea kitu kama kitabu kinakingwa, akampa mwenzie, akaleta mbele yangu, akasema saini. Na kuna maneno pale unaambiwa na unayatamka unayarudia. Mimi nikaandika, mimi fulani bin fulani nitamtumikia Mungu wangu siku zote za maisha yangu, na sadaka yoyote atakayoitaka nitampatia kama zawadi, na ndugu zangu wote, ukoo wangu wote nitawafanya kuwa watumwa wangu maisha yao yote, katika mambo yote ya dunia na starehe mpaka kufa kwao. Pale unaandika hamna kalamu. Mimi mahali nilipopita, njia za kuingilia kule ni kikuta kupewa ni zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Ila kila mtu ana jinsi kulingana anayempeleka na mahali alipopita. Mimi nilipita kwenye pale ambapo na saini kwa kitabu ambapo naandika kwa miaka utakaoishi. Hawakupi, hamna guarantee na utumishi wako. Kwa hiyo unaandika hamna kalamu wala, lakini unaandika kwa kidole, ila damu inakuwa inachori naandika yenyewe. Nikamaliza, wakacheka wakacheka, wakakinga, akasema tunywe tushee divai kwa ishara ya kumpokea mgeni mpya. Wakaleta mikopo leusi, akaanza mkubwa, fata anafata anafata anafata, mimi nikapewa, nikanywa. Nilivyokunywa nikanywa kabisa kabisa, ninasikia hii ni damu, ninakunywa ni damu, naisikia kabisa. Ndio nikasimama mbele yake, akainyosha ile fimbo yake, akanipiga kitu kama kuna kitu kilipigwa ndani yangu hapa, kama kwenye ubongo, ilipandikizwa kitu kikaingia, nikajisikia nimebadilika kuwa mtu mwingine, kama mwepesi, yani mtu nimekuwa kama mnyama, yani nimebadilika, nimevaa roho nyingine kwa huo muda. Ilipotokea basi, wakaniambia sasa tutakuita Jumamosi kukupa masharti na kutekeleza, lakini kwa sasa kapumzike, wakurudishe nyumbani upumzike. Mimi nikajua labda nimeenda nitapokea pesa wakati ule ule. Sasa yule jamaa nilivyorudi nyumbani nikalala, naamka asubuhi huko vizuri, akaniita asubuhi akaniambia, sasa sikiliza, bado mtihani tu mmoja tu, taweza tu wewe. Nilivyokuwa na jasiri nikasema mimi nitaweza. Jumamosi ilipofika ndipo sasa huwa Jumamosi ndio makusanyiko ya wilaya nzima, wanachama wote, kuna hekalu la kukutania la ibada, semina inayofanyika ya mafunzo jinsi gani mtu anavyofanya. Sasa ibada yao iko hivi, kila kikundi kama nilivyosema awali, kuanzia kijiji, kata, tarafa, wilaya, huwa kuna viongozi kuanzia watu 5, 10, 15, 20 kuendelea. So wale wote wanakutanika. Sasa pale nyote mnapokutanika, Kuna mkuu wenu wa wilaya anayewaletea taarifa za mkoa, na wale mkuu wa mkoa kuna mkuu wao wa mkoa anayewaletea taarifa za taifa. Hivyo kupokea majukumu ya kutekeleza kwamba wilaya yenu Mungu wetu amependezwa, amefurahia, amewapongeza, amewainua. Sasa mmepanda vyeo, mnaenda kupandishwa vyeo. Haya, anaomba huu mwaka mpe shukrani, mpe zawadi. Sasa zawadi ni ipi? Kuna watu, kuna kiwanda labda nakuta wanaweza kusema kuna kiwanda kinahitaji kuzalisha makemiko. Sasa kuna spirits zinatakiwa, kuna watu aidha kuna makahaba wanatakiwa wafe makahaba kama 10 waliokuwa wanafanya uzinzi, zile wakakaushwe, zile unga zikawekwa kwenye zile sumu za chemical, ili wamama watakaotumia vile vitu ndoa zile spirits ziwaongoze, ziwatawale wao. Hasa tukakutanikana siku hiyo, inakuwa ni siku ya furaha, ni nyama na damu. Ili unakula mnofu huo mmoja tu, yaani wao ni kama ushirika, yani kuungana nao we ni agano lao, kujuana, kumbe na wewe ni mwenzangu, na wewe ni mwenzangu, na wewe ni mwenzangu. Ndio maana ya kuunganikana sasa Ijumamosi. Na kwa huwa kikawaida mnapokutana pale sasa ndio mnatambulishwa mgeni mpya, mgeni mpya ametokea sehemu fulani kwenye kitengo hiki hiki hiki, kwa hiyo tunaomba support. Anafanya biashara hii, kwa hiyo wanaangalia. Kwa mfano kama mimi ninafanya biashara ya ndizi, yupo tajiri mkubwa na hoteli kubwa wa kuzimu, naye natakiwa ni awe anachukua mali kwangu. Kwa hiyo kazi inakuwepo ni ya kubadilishana. Mimi nikapelekwa pale tukatambulishwa, tulikuwepo wengi walioingia, kwa kama watu 10 nahisi ndani ya wilaya waliokuwa wameingizwa. Tukala kiapo. Sasa tulipomaliza kula kiapo, wanatoa ishara sasa za kutekeleza. Sasa mimi nikapewa sharti. Nilipopewa sharti sikumaliza, kuna nilikiri, nilisema ni ndio. Sharti ya kwanza niliagizwa kwamba natakiwa nitoe sadaka yoyote, ziwe sadaka 5, mimba za wanawake 5. Kwa hiyo awe ni ndugu, ni rafiki, maadamu zije hizo sadaka na zije ziambatane na siku za mke wangu. Nilienda nikatekeleza. Tena mimi haikunichukua muda, wiki 2 nyingi nilikuwa nimeshamaliza kutekeleza mimi. Kwa hiyo ikawapa nguvu sana. Nikawa nimepewa nguvu sasa, ngao ile, fimbo, kitambaa na mamlaka. Nikaachana na kivuli kikakaa ndani, dawa zikapigwa pembeni, nikabakiza kuamrisha kwa kidole au kwa spirit tu ya nguvu, kwa macho.
Mtazamaji anahitaji kujua zaidi, mtazamaji, kwamba uliwatoaje hao watu? Hizo sadaka 5 za watoto ambao bado hawajazaliwa tumboni. Unaweza kutueleza kidogo jinsi ulivyotoa?
Ufafanuzi ni mrefu, ndio maana haya mambo nasema na yakatisha katisha kwa sababu ni marefu sana.
Kwa ufupi tu.
Kwa ufupi iko hivi, mimi nilitoa sadaka kwa namna hii. Alikuwepo shemeji yangu, alikuwa na mtoto mdogo, lakini wakati huo akawa amebeba mimba.
Sasa unapewa, unapomaliza kupewa kutaka kutoa zile sadaka, huwa wanakupa nguvu fulani. Kuna nguvu wanakuwekamo ya kumtambua mtu anapenda nini anapobeba mimba. Shemeji yangu alikuwa anapendelea sana machungwa. Alikuwepo mwingine alikuwa anapendelea naye kula maudongo. Kuna wengine walikuwa anapenda kula miwa. Sasa mimi yule aliyekuwa anapenda kula machungwa, ilitokea nilienda nikamweleza mkuu yule mwakilishi wangu, kaambia kuna anayependa kula machungwa, kuwa ninaletewa chungwa lile lile linatoka kuzimu, linazalishwa machungwa yanaletwa hata kama ni matano, ila ninapasa nikifika nikupe kwanza lile wewe ulile. Ikoje nikikupa hicho kitu kwa kila? Ukipokea kitu changu nilichokupa, sikupi kile kitu, mimi nakukabidhi pepo linalokuja kuchunga wewe usiweze kumjua Mungu kaya unazofika. Yaani wewe unakula linakaa ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, ndio inakuja kutuama ndani yako, kusubiri siku ya hatari. Na maana nimekuwekea alama, huwezi ukajinasua kwenye huo mtego mpaka labda ukombolewe na mtu anayemjua Mungu kisawasawa, na hakuna mwingine wa kuweza kutoa hiyo sadaka, maana kila atakayetaka kukushika anakutana na tayari kuna pepo liko ndani yako limesubiri la ulinzi. Sasa watu niliwashikisha hivyo, kila mmoja, hakuna aliyemjua Mungu kwa kwako, maana wote walikuwa ni wapagani nao wajua wote. Sasa sadaka zinapotaka kutolewa, nimeambia usiku huwa kuzimu kunatoka vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza kinatoka cha halama, kushikilia, kuweka harama. Kitengo cha pili kuchukua sadaka. Kitengo cha tatu kinatoka kushikilia. Hivyo vinatoka kuzimu vyote kila siku ya Mungu kuanzia saa 6 mpaka saa 10 lazima vitoke. Sasa ukifika ule muda wa kuchukua sadaka, kile kitengo kinachokuja kuchukua ile sadaka ndio kinachokuja kwako. Kikija kwa wanachokifanya, kuna kitu kinakuwa kama bakuli, lile pepo linalotangulia nacho, kwa sababu wanadirekishiwa na lile pepo nililokuwekea wewe tumboni au kwenye mwili wako linalokushawishi kula vile vitu, na lazima utanipenda mimi. Yaani kisha kuwekea alama lazima unipende, utatamani niwe na kununulia vile vitu. Usije ukaona mtu anaweza akawa ni mjamzito. Nawapaga pole sana wanawake, nakuta mtu ameokoka kabisa, lakini kwa kula pemba ule udongo ni hatari. Au unakuta roho iko juu juu anapenda. Huyo mtu mpe pole sana kwa sababu hajui kitu. Unaweza ukashangaa amebeba mimba, lakini mimba alionayo sio mtoto wake. Haishaka tena mtoto wake aliwekewa pepo, lilizalishwa lipepo fulani ndio linamuendesha mtoto. Ndio maana unakuta anazaliwa mtoto hashikiki, tabia hazipo dunia, wewe mwenyewe uko kuwa nazo. Amezaliwa, limezaliwa pepo. Kuna kahaba aliyetolewa mkoa fulani, amekuja amezaliwa kwenye tumbo lako. Hata wachungaji walioko huko ndio vitu walivyokuwa wanapewa. Yote yote siri ni vitu ambavyo mimi nilivishuhudia kwa macho yangu na ninajua na wanavipokeaje na wanavitoaje. Sasa likija wanakufunua mwili, wakisha kufunua kile kitambaa kinawekwa kwenye tumbo lako, kinapoteleamo.
Halafu bakuli na kinga chini, mtoto anatolewa na ile damu yake, kinabakimo nini? Kile kitambaa. Sasa ishara inakuja kivipi? Ndio ile unashangaa, unaweza ukawa umeamka unashangaa damu, mwanamke ni mjamzito, lakini unaanza kuona dalili ya damu, uchungu, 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 nakimbizwa hospitalini. Ukipelekwa hospitalini unashangaa yule nesi naye ni wa njia hizo, au yule daktari akigusa tu anaonyeshwa hii ni sadaka ilishachukuliwa. Kwa hiyo mtoto anasukuma, tazani unasukuma mtoto, wala hamna cha damu wala nini, ni maji tu yako pale, ila kwa sababu huoni, unaona ni damu, ila kile kinachofanyika sio damu. Kwa hiyo nesi anachokifanya nakwambia, pole, amejifungua bahati mbaya, mtoto amekufa. Tunatupa, tunapeleka kuzika, tunapeleka kuzika. Ukipeleka kule, ukishafunika tu udongo, kile kitambaa kinayeyuka, kinarudi sehemu yake kule kwa mwenye nacho. Na kumbuka wewe, wakati unakuja kunanili kuzika, mimi taarifa zako ninazo, kwa hiyo nitakuweko pale. Yaani wewe wakati unamaliza kumzika, mimi nimeshakinga mkono kitambaa changu nimeshakipokea na nimekirudisha mfukoni. Hivyo ndivyo sadaka zilivyochukuliwa.
Na katika harakati hizo, je, mlifanikiwa kuchukua mimba pia za wale ambao wameokoka kabisa kwelikweli na wanaishi maisha ya utakatifu?
Vizuri mno. Hakuna mimba ya mtakatifu ambayo inaweza ikachukuliwa, ila inatengenezwa kitu wanakutoa kwenye ile hali ya utakatifu. Ukishatolewa kidogo tu kidogo tu, unatengeneza njia ya kwako ya maisha.
Kwa dhambi yoyote, mfano hasira ama chochote kile tu, muda ule ule unapofanya tu, hamna nafasi ya kutubu.
Yaani shida inakuja ni kwamba unakuja kulitafakari wakati huo, utatubu, jambo limeshaharibika. Yaani wewe wakati unapanga linatendeka liko pale. Kuna watu hata ndani ya ndoa unashangaa mtoto unampiga tu kofi kidogo tu ameanguka amezima. Peleka hospitali mtoto amekufa. Amekufaje? Kuanguka tu. Mungu nisaidie, naanza kukemea. Ukikutana na maombi na nguvu. Sasa ili kuwazofisha, kuna mitafaruko inaanza kuingiliwa. Aidha kama mume ndiye amempiga kufa kaanguka, wewe unapandwa hasira. Wewe mume wangu ndio umempiga. Ina maana makubaliano tena ya kuanza kujadiliana tumkaribie Mungu kwa wakati ule hayapo. Hiyo nafasi ndio inayotumika kumaliza kila jambo. Kwa hiyo nikawa nimepewa hivyo, nikatimiza agano, mimi nikaenda nikapewa masharti, nikapewa ofa ya miezi 3, nikapewa nguvu, nikaambiwa utakacho kita sasa hivi vitu vyako, mali zako zinaenda kupanda viwango. Na kweli zilipanda viwango ndani ya miezi 3. Ndugu zangu wote wale karibia wa ndugu zangu watatu wote niliwafanya kuwa watumwa wangu. Niliwatafuta waliko nikawaleta, wakawa wasimamizi wa mali zangu. Ndani ya miezi 3 mimi nilimiliki wafanyakazi wengi karibia 20 na nilikuwa kishimbe, ila nikapewa masharti kwangu nalalia nyasi chumbani. Wewe ukiingia chumbani ni kama ikulu, kitanda kipo, kila kitu, ila nalalia nyasi, ni nyasi. Sebuleni pazuri.
Kaona maisha simple tu, vizuri mno. Baada ya miezi 3 sasa ndo nikaitwa kupewa agano rasmi. Sadaka gani nitakuwa natafuta? Basi mimi nikaelezwa, nikaambia unataka sadaka gani? Akasema sadaka tunakupa, natakiwa utoe mimba 10 kila mwezi au watoto wachanga 10 wanaotambaa. Kwa ni mawili, ukiamua mwezi huu ni wa mimba tu, ni mimba tu, ni changa tu, ni wachanga. Sasa ikafika hatua kwamba zipo zile za kubebesha, kuna mwezi wa kuwabebesha mwenyewe na mwezi wa kutoa wa wengine. Mimi nilitenda, nilifanya vizuri mno na sikuwahi kukosea mimi mpaka nilikuwa ninazidisha, na kila unapotoa kwa uaminifu unapandishwa cheo, unasogezwa juu, unapokea mpaka utakapofika kupokea nguvu kutoka kwa shetani mwenyewe. Ina maana kadri unavyoanza, mnaanza mkiwa grupu la watano, ukitoa kwa uaminifu mwezi wa kwanza, wa pili ukatoa, unasogezwa, nguvu inapanda, napelekwa kwa watu 10. Ukitoka kwa watu 10 ukaingiza watu na wao wanachama wengine wakawa waaminifu, ukasogeza 15, mnaenda 20, unaanza kupata zile nguvu, yani unaenda unapanda kindo, kadri kiwango cha pesa kinapopanda ndio na kiwango cha viwango kuru, unaenda unakutana kama ni watu wa magari, labda umesogea kuwa ni wa kilevel fulani, unaweza ukaongea na watu fulani, kupata siri za watu hawa. Mnaanza kukaa mnajadili kwamba fulani namjua huyu ni mwanachama, ni mchungaji, ni askofu au ni tajiri fulani, huyu uko naye. Lakini kuna nyakati nyingine unaweza ukatembea na watu usiwajue, lakini wao wanakujua kwa sababu wao wanakuzidi nguvu, ila wewe kwa sababu bado uko chini huwajui nguvu zao na ni ngumu kuwatambua.
Ngoja kidogo. Umetamka hapo maaskofu na wachungaji. Ni maaskofu wale wa dini ambao ni dini ambazo tunajua hazina wokovu, ama kuna hadi maaskofu wa dini zetu hizi za Kipentekoste?
Ni wachungaji na maaskofu wa dini za Kipentekosti za duniani hizi
Hizi hizi za Kipentekoste.
hizi hizi mpaka
Sasa wanawezaje kuwa wanamhubiri Yesu huku wanatumia nguvu nyingine? Wanamhubiri Bwana Yesu huku wanatumia nguvu za giza.
Labda niombe nitalizungumzia kwa nafasi nyingine, ila kwanza nifike kwenye level ya kuhitimisha pale mpaka nilipofika, labda kupewa kuacha huko, kwa sababu ukiingia huko nikianza kudadafua hapo mpaka utajiona na hao wanaopewa wanaobarikiwa kupokea mimba mara nini ukanyaga mafuta na nini, hizo zote siri ni kitu ambacho ninakijua fika watu kufanywa misukule wakiwa bado wanatembea.